Zoezi hili ni kwa mujibu wa kanuni za kudumu za Jeshi la Polisi toleo namba 3 la 2021 lililotolewa na gazeti la serikali namba 315 la tarehe 26 mwezi wa 3 2021. Kanuni hizi zinaelekeza ngazi zote za makao makuu, mkoa, vikosi kwa kila mwaka kuwatambua na kuwapa vyeti na zawadi askari walioonyesha weledi, juhudi na umahiri katika utendaji wa majukumu yao ya kila siku. Kanuni zimeelekeza hilo si tu kwa lengo la kuwapa vyeti na zawadi, bali kuamsha motisha na kuongeza morali ya kufanya kazi zaidi. Aidha, kwa sisi askari wengine itakuwa ni chachu kwetu kuiga mfano wao na kufanya kazi kwa bidii zaidi kwa kipindi cha mwaka unaofuata, na pengine nasi kupata fursa hii adhimu ya kutambuliwa na kupewa zawadi. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda ieleweke kuwa askari hawa watakaopewa vyeti na zawadi leo hii ni kwa uwakilishi tu, kwa maana kwamba askari wote wamefanya kazi vizuri, ila kwa macho ya tathmini ya kawaida ya binadamu hawa wamefanya vizuri zaidi kwa mwaka wa fedha unaomalizika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa msingi wa hadhara hii ya leo ni kuwatambua na kukabidhi vyeti na zawadi wahusika ambao wamekuwa mfano mzuri katika utendaji kwa mwaka 23/24.
Ndugu zangu, tunaomba sana maaskari tuendelee kusimamia nidhamu, tuendelee kusimamia haki, tuendelee tufanye kazi kwa weledi. Sasa hivi tuna changamoto kubwa sana ya kesi hizi za matukio ya watoto wanaobakwa na kulawiti. Hili katika vitu vinamkera Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na serikali nzima na sisi katika ngazi ya mkoa, ni matukio haya ambayo dhulma, watoto wanakoseshwa haki na watu ambao sio waadilifu na watu ambao wametoka nje ya mstari. Ndugu zangu, maafisa wakaguzi, maskari, hili swala tulivalie njuga, tusimame katika misingi ya haki, lakini tufanye kazi kwa weledi. Najua tukikosea watu wanatoka huko nje kwa sababu kumetokea tu makosa kidogo katika kutengeneza kesi, lakini tusimame pia katika ushahidi. Zile familia ambazo zitashindwa kutoa ushirikiano ni lazima tuwabane. Sawa, tunajua sasa hivi kesi hizi zinapokwenda mahakamani, watuhumiwa wanaanza kuzitafuta familia ama kuwapa vishawishi vya pesa ama vitisho vya aina mbalimbali vikiwemo vya ushirikina, vya tuhakikishe kwamba vitisho hivyo hatuwezi kuvivumilia, na wale watakaofanya hivyo tuwashike na tuwafungulie mashtaka kulingana na sheria ambazo zipo. Kutokana na uadilifu mlionao, nidhamu mlionao, ujasiri, weledi mlionao, naomba tuendelee kudumisha weledi huu katika kazi. Hatupendi tukasikia askari amefanya vituko au matukio ya uvunjifu wa nidhamu. Hatutegemei tusikie askari amemnyanyasa mtu ama kushindwa kubainisha wanaotenda matukio hayo ya mauaji. Mimi nimefurahi sana katika waliopewa zawadi ni katika wale ambao wamejituma, wameenda yani extra mile mpaka ameenda kutafuta vinasaba kwa marehemu na vikasaidia mpaka kesi ushindi ukapatikana na wakaweza kumweka katika hatia na hatimaye akafungwa mtuhumiwa ambaye angeweza kutoka. Tujitahidi sana katika kusimamia ili haki itendeke.
Nikiwa ofisa wa polisi, nina jukumu la kutekeleza sheria. Wajibu wangu mkubwa ni kuhudumia watu, kulinda maisha na mali zao, kuwalinda wasio na hatia dhidi ya udanganyifu, dhaifu dhidi ya ugandamizaji, vitisho dhidi ya vurugu. Nitaheshimu haki za kikatiba katika uhuru, usawa na haki. Nitaituza